MCL Digital.
Msimu huu Yanga wanaonekana kuwa wababe wa Simba, niseme hivyo kutokana na alama nne ambazo wamezipata dhidi yao. Wanaibuka na ushindi kwenye mchezo wa leo bao 1-0, bao la Bernard Morrison. Tobias Sebastian, tuzungumzie performance ambayo Yanga wameionyesha, madhaifu ya Simba liko wapi kwenye mchezo huu?
Wamefuatilia Simba vya kutosha, jinsi wanavyoshambulia, jinsi wanavyokaba na jinsi wanavyoscore. Ubora wao kwa eneo gani, wachezaji hatari ni wakina nani, wanaona madhaifu katika eneo gani. Na kocha wa Simba kwangu, kwa maana Steven Van Broek, nadhani hakufanya homework ya kukosa, kwa maana kwamba kuweza kuwafuatilia wapinzani wao Yanga. Na nikianza kwa Simba leo, kwanza lineup yao ambayo imeanza katika mchezo leo, unaweza kuona ina weakness na mapengo katika maeneo mengi sana. Kwanza kuangalia upande wa kushoto ambako anacheza Mohamed Hussein Tshabalala, ni mtu ambaye alikuwa anaonekana mzuri kwenye kushambulia, lakini timu inapokuwa inashambuliwa huwa anakosa nidhamu. Lakini pia goli ile ambayo amefungwa Aishi Manula leo, kwangu mimi tangu namjua Aishi ni makosa yake ya kila siku ambayo amezidi kutokea mara kwa mara. Sijajua kwamba ni madhaifu ya kocha, kwa maana kocha wa makipa au ni madhaifu yake binafsi. Nadhani wakati sasa kuweza kujitathmini yeye au mwalimu ambaye anaweza kumfundisha kwa aina hii ya magoli ambayo anafungwa. Lakini pia mabeki wa ndani Erasto Nyoni, Pasco Wawa ambaye Erasto alitoka baada ya kuja kuingia Kennedy. Kwangu Erasto na kwa maana Pasco namuona bado licha ya kuonekana anajitahidi, lakini kuna muda anaonekana mapungufu. Miongoni mwa mapungufu tunaweza kuona Yanga kina Ditram wanaingia paka katika eneo la hatari, umakini wao tu mdogo. Lakini pia kwa Kennedy sikutegemea kama anaweza kuonesha performance ile katika mchezo huu wa leo, lakini amecheza vizuri, wonderful, na kadri muda uko unazidi kuongezeka unamuona kuna kitu anakitoa. Katika eneo la kiungo ndo Yanga aliwin, waliua mechi katika eneo hilo. Simba alianza na viungo wawili, kwa maana Clatous Chama pamoja na chini yake akicheza Jonas Gerard Mkude. Kwa maana hiyo Chama alikuwa ni mzuri kwenye kushambulia tu, lakini Jonas alikuwa niko deep kwenye kuzuia. Naweza kuangalia Yanga wameanza na viungo wanne, kwa maana kwamba Shishimbi akicheza deep down, juu yake kuna Faisal, juu tena kwa maana juu tena kuna Mapinduzi Balama, kushoto wide kuna Haruna Niyonzima. Haruna, Faisal ni wazuri kwenye kucheza, Faisal, Balama pamoja na Shishimbi ni wazuri kwenye kukaba. Walidominate eneo lote la katikati mwa uwanja. Walikuwa wanapiga pasi nyingi kwenye mianya, wanapiga pasi kwa mafullback, kwa mawinga, kwa mastreka, na tuliona goli ambalo liliweza kufungwa ni pasi ambayo ilipigwa penetration. Jonas baada ya kukaba muda mrefu, unaona alipoteza energy akamchezea rafu, wakaweza kufungwa katika mchezo wa leo. So far Yanga walikuwa bora katika eneo hilo la kiungo, lakini pia nisiache kumpongeza au kuwapongeza mabeki wao wote wanne wacheza katika mchezo wa leo. Binafsi nilifikiri Simba eneo ambalo wanaweza wakalitumia ni mapungufu ambayo anaonyesha Juma Abduli Mnyama, Jafari Mohamed au Saidi Juma Makapu ambaye alianza katika mchezo huu wa leo. Kwa haraka haraka ukiwekewa Makapu na Yondan, kwa mtu yeyote vile utataka Yondan aanze, lakini mwalimu Luke amemwanzisha Saidi Juma, well performance, amecheza vizuri, amekuwa mashambulizi mengi hatari, imekuwa surprise ambayo kawaziba midomo wale wote ambao walikuwa wanamzungumzia maneno mabaya au kumwamini kwamba anaweza akacheza katika eneo. Lakini pia
Tobi, umezungumzia performance ya Yanga, umesema kwamba wamedominate kwenye sehemu ya kiungo ndio maana wameweza kupata matokeo. Nataka kuniambia kuzidiwa kwa Simba kwenye eneo la kiungo ndio sababu kuu ambayo imewafanya wapoteze kwenye mchezo wa leo, ama kuna maeneo mengine ambayo umeona kuna madhaifu?
ni wazi superb, Yanga alikuwa bora katika eneo la kiungo na kuanza na viungo wanne imewasaidia. Sijajua mwalimu wa Simba kwa maana Steven Van der Broek alifikiria nini katika eneo la kiungo, kwa sababu mbona ameanza na viungo wawili, mmoja wa kukaba. Na Jonas si mzuri kwenye kukaba, anafahamika anakaba, lakini si mzuri kwenye kukaba. Chama yani ndio hahusikagi kabisa kwenye kukaba, lakini timu inapokuwa na mpira unaona anakuwa strong, anapiga mpira kwenye nafasi, kwenye njia na ana uwezo wa kufunga. Lakini uwepo wa viungo wanne wa Yanga, Papi, Faisal, Balama wanakuja down deep kukaba, apate nafasi ya kupiga hizo pasi ambazo tumeweza kuzoea pasi ya Chama. Ni tu review labda mchezo. Pasi gani leo Chama alipiga pasi hata unasema hii pasi ambayo mshambuliaji anaenda kufunga? Hakuna. Jonas hakuna. Nixon ambaye alikuwa anashuka kama kiungo hakuna. Kwa unaona kabisa kwamba Simba walizidia katika eneo. Lakini kitu kingine kwa haraka haraka, Simba walikuwa down kwenye aina yao ya kucheza leo. Wakipata mpira wana relax down, wanaenda paka katika eneo la kushambulia, wapo wawili watatu. Wakati kwa Yanga ilikuwa tofauti. Wakipata mpira wanachangamka, inapigwa mpira kwa Mapinduzi Balama, kwa David Morrison ambaye alikuwa na mchezo mzuri leo licha ya kuonekana kama na injury. Ditram Nchimbi ambaye kwangu leo kama angekuwa makini au angekuwa mzuri katika kushambulia au katika kumalizia nafasi ambazo zimepatikana, nadhani Simba angefungwa zaidi ya mabao haya.
Asante sana Tobias.
Asante sana.
Subscribe MCL Digital.